Hayo, serikali ya Marekani imeikabidhi Kenya ndege nane za kijeshi zitakazotumika katika vita dhidi ya ugaidi. Maafisa wakuu katika wizara ya ulinzi wakiongozwa na Rachel Omamo walipokea ndege hizo huko Laikipia. Carol Nderi anatupasha zaidi.
Kupaa na kutua kwa ndege hizi kunaashiria mwamko mpya katika vita dhidi ya kigaidi. Katika kambi ya wanajeshi ya Laikipia Base, jeshi la Kenya lilikabidhiwa ndege hizi sita na kuahidiwa kuwa zingine mbili zimo njiani zaja na zitafika kufikia mwezi wa Mei mwaka 2012. Ni ndege aina ya Huey 2 kutoka kampuni ya Marekani ya Bell. Kwa jumla ndege hizi zinagharimu shilingi bilioni 11 na zina teknolojia ya kisasa ya kuweza kupambana na ujanja wa magaidi na kuwazidi maarifa. Waziri wa Ulinzi Rachel Omamo alionekana hapa akizikagua ndege hizi na kuarifiwa kuhusu ubunifu wa kisasa wa hizo ndege na marubani wa kijeshi wa kike Lieutenant Mutindi Mutua na Sergeant Ann Mbaluka. Marekani vilevile itatoa vifaa vya vita vya gharama ya shilingi bilioni 1 na vilevile kusaidia wanajeshi wa Kenya kunoa makali yao kupitia mafunzo ya kina.
The Hueys will boost the KDF's capacity to combat Al-Shabaab, an effort that will bring about a more stable and peaceful East Africa.
This donation underscores the depth and strength of the defense cooperation between Kenya and the United States of America. We are pleased that the friendship between our defense forces continues to thrive, and we look forward to identifying more opportunities to share, to learn, and to work together.
Na mahasidi wa Kenya hawana bahati tena baada ya serikali ya Kenya kukabidhiwa ndege za vita zitakazotumika katika vita vya kupambana na ugaidi, huku serikali za Kenya na Marekani zikisema zitazidi kushirikiana pamoja kupigana na ugaidi. Carol Nderi, KTN, Laikipia.